Na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2017 Amur Hamad Amur ameiagiza kamati ya ulinzi na usalama wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kuhakikisha inashirikiana na wananchi kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria raia wa kigeni wanaoingia wilayani humo kinyume cha sheria. Akizungumza kwa niaba ya kiongozi huyo katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi katika mradi wa zahanati ya baba na mtoto, baba mama na mtoto katika kijiji cha Kitambuka kata ya Mnanila wilayani Buhigwe, mkimbiza mwenge wa uhuru mwaka huu Frederick Ndahani amesema uingiaji holela wa wageni kutoka Burundi unakwamisha jitihada za maendeleo wilayani humo. Mwandishi wetu Gidius Audax ana taarifa zaidi toka mkoani Kigoma.
Ni siku ya nne ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu mkoani Kigoma. Siku ambayo ni zamu ya halmashauri ya wilaya ya Buhigwe kumulika na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Makofi, makofi.
Hapa ni katika kijiji cha Kirungu, kata ya Kirungu, ambapo mradi wa maji wenye uwezo wa kuwahudumia wakazi zaidi ya 7,000 unazinduliwa, huku kiongozi wa mbio hizi kitaifa Amuri Hamadi Amur akitoa maelekezo.
Kwanza, natoa siku 3 maji yasitiririke vile na kijengwe kituo kwa ajili ya wananchi. La pili, hiyo target time yako ya Septemba sisi hatukubaliani nayo kwa sababu shakula muda mwingi na mradi haujakamilika. Sawa. Kwa hiyo target time tunakupa sisi ni ya mwezi mmoja, mradi ukamilike.
Katika shule hii ya sekondari Santa Matias, kiongozi huyu anazindua klabu ya wapinga rushwa. Katika kata hii ya Mnanira, zahanati ya baba mama na mtoto inazinduliwa na kuacha ujumbe kwa wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe.
Tunaagiza viongozi wa tarafa, tunaagiza viongozi wa kata, viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa kuhakikisha kwamba wanafanya operation maalum ya kuwakamata wale wote ambao wanaficha watu wanaotoka kwa mataifa mengine, lakini pia wale ambao wameingia katika taifa letu bila kufuata taratibu maalum, basi waweze kufikisha kwenye vyombo vya ulinzi wa usalama. Mwenge oye!
Akizungumza wakati wa kupokea mwenge huo, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Marco Gaguti amesema wilaya hiyo imejipanga kuhakikisha miradi itakayozinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi inasimamiwa kikamilifu.
Miradi hii ipo katika sekta ya elimu, maji, afya, barabara na utawala bora.
Miradi 7 iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 imezinduliwa na mwenge huo wa uhuru wilayani hapa. Egidius Audax, TBC, Kigoma.